Tayari mwezi mtukufu wa Ramadhani umeshaanza, na kama unavyojua mwezi huu waga ni mwezi wa aina yake sana, kwa sababu wengi wanaotumia mwezi huu katika kumuomba Allah, lakini pia wengi wanatumia mwezi huu katika kusaidia wenye uhitaji. Na kama unavyojua, hivi majuzi tuliona the way ambavyo Diamond Platinumz alivyokuwa yuko karibu na Harmonize kule katika tuzo za Trace Awards Zanzibar, na tuliona the way ambavyo Harmonize na Diamond walivyoweza kukutana na kushikana mikono, wakawa wana appreciate na vitu kama hivyo. Lakini pia tulishuhudia the way ambavyo Diamond Platinumz alivyokuwa akiperform, Harmonize alikuwa aki appreciate the way ambavyo Diamond ana perform. Lakini pia wakati pia Harmonize ana perform kwenye jukwaa la Trace, tuliona the way ambavyo Diamond akiwa anapiga makofi na ku appreciate kila anachofanya msanii Harmonize. Hakika ilikuwa ni upendo mkubwa sana. Sasa huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa mwaka jana tuliweza kuona namna ambavyo Diamond Platinumz pamoja na Harmonize waliweza kukumbatiana na kusalimiana kwa upendo sana. Hili tukio lilifanyika pale Ikulu, na ilikuwa ni tukio ambalo liliandaliwa kwa ajili ya mastaa na watu mbalimbali mashuhuri kuweza kukusanyika pale Ikulu kuweza kufuturu pamoja, na ilikuwa tu ni moja ya kujenga ukaribu. Na pale kwenye lile tukio Rais Samia Suluhu aliweza kushiriki, naye ndo alikuwa ndo mtu mkubwa pale, yani mgeni rasmi katika swala lile, katika tukio lile la futari pale Ikulu. So hapa kwenye Instagram ya Official Harmonize ameamua kuandika waraka na amesema kwamba anaungana na Waislamu amesema naungana na Waislamu wenzangu kumuomba Mungu msamaha wa makosa yetu tuliyofanya kwa kukusudia na kutokukusudia. Bila shaka Mungu mwingi wa kusamehe atatusamehe inshallah. Kipekee kabisa nimemwombea msamaha yeyote niliyemkosea, kwani mimi bado nina sifa za kibinadamu ikiwemo kukosea. Kutoka ndani ya moyo wangu kwa dhati kabisa nimemsamehe yeyote tuliyekwazana kwa lolote kupitia mwezi huu mtukufu. Nitahakikisha kila changamoto tofauti zozote nazitatua. Naomba Mungu kupitia neema ya mwezi mtukufu Ramadhan akalete mapatano, maridhiano na kazi ziendelee. Kila anaosoma maandiko haya ana mchango wa aina yake katika maisha yangu. Tarehe 15 mwezi huu wa tatu inshallah nitatimiza miaka 61. Alhamdulillah, namuomba Mungu ahai, afya pamoja na riziki inayostahili kipekee kabisa. Sitaki kuhusishwa au kutajwa katika tofauti zozote zile, kwani hazimpendezi Mungu. Binafsi nimezichoka. Safari yangu ya Zanzibar imenivutia bila shaka, imekuwa kama ukumbusho kwangu kwamba maisha ya upendo ni bora zaidi kinamna yoyote. Ile sikutakiwa kurudishiana maneno na Mr. Brother Nasibu, so sorry my brother, I apologize. Nilichelewa kutambua hakuna mkamilifu. Tuliyoyafanya pamoja ni mazuri, ni mengi kuliko shetani aliye kati yetu, sioni haja na faida yake. Mwezi mtukufu wa Ramadhani huleta amani na upendo kwa watu wote. Haya ni maneno ambayo Official Harmonize ameandika kwenye Instagram page yake, na kwa maana hiyo ni kwamba Harmonize amemuomba msamaha Diamond kwa bifu lao lililotokea. I'm sorry. Yes,